Wasia mwingine wa nane kwa mume, ya ayuha zawju tadhakkar anna Allaha nahaka an dhulmi almar'ah biduni sababin in hiya ata'at amrak. Tadhakkar anna Allaha nahaka an dhulmi almar'ah biduni sababin in hiya ata'at amrak. Kumbuka ewe mume kwamba Allah amekukataza kumdhulumu mwanamke bila sababu ikiwa atatii amri zako. Tadhakkar, kumbuka ewe mume, anna Allaha nahaka an dhulmi almar'a, kwamba Allah amekukataza kumdhulumu mwanamke biduni sababin, bila sababu yoyote, in hiya ata'at amrak, ikiwa ametii amri zako. Ikiwa mke anatii amri zako, wewe huna sababu ya kumdhulumu mwanamke huyo, huna sababu ya kumnyanyasa mwanamke huyo, huna sababu ya kumkaripia mwanamke huyo ikiwa amri zako zote anazitii. Wewe usimtafutie njia nyingine ya kumdhulumu, usimtafutie njia nyingine ya kumwacha ikiwa anatii amri zako. Na naweza kusubutu kusema kwamba wanawake wengi ndio wanaowatii waume zao amri zao. Wanawake wengi sana wanawatii waume zao kila amri ya anayomwamrisha. Kwa hiyo mtu akitiiwa na mke wake anatakiwa asitafute sababu nyingine ya kumdhulumu, asitafute sababu nyingine ya kumwacha, asitafute sababu nyingine ya kumnyanyasa mke wake huyo ambaye anamtii amri zake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Fa in ata'nakum, wakikutiini hao wake zenu, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu. Fa in ata'nakum, wakikutiini, fala tabghu alayhinna sabila, msitake na kuwatafutia njia nyingine za kuwadhulumu. Inna Allaha kana aliyan kabira, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa. Kwa hiyo mke akimtii mume wake amri zake, mume yule anatakiwa asimdhulumu mke wake, mume yule anatakiwa asimnyanyase mke wake. Na wako baadhi ya wanaume ambao wanawadhulumu wake zao, wako baadhi ya wanaume ambao wanawanyanyasa wake zao, wako baadhi ya wanaume ambao wanawakaripia wake zao bila sababu yoyote ya kisheria. Bila sababu yoyote ya kisheria, wajue kwamba wanaume hao wanapata madhambi. Adh-dhulm dhulumatun yawm al-qiyama, dhulmun dhulumat, siku ya kiyama. Kwa mume ni haramu kumdhulumu mke wake bila sababu yoyote ya kisheria, ikiwa mke yule anamtii mumewe amri zake anazomwamrisha. Kwa hiyo mume yoyote ambaye anamdhulumu mke wake, anamnyanyasa mke wake bila sababu ya kisheria, ajue hiyo ni madhambi na atakwenda kuadhibiwa huyo mume huyo anayemdhulumu mke wake siku ya Kiyama kwa sababu ya madhambi haya ya dhulma, kwa sababu madhambi haya ya unyanyasaji. Kwa hiyo mke ikiwa atamtii mume wake katika amri zake, huyo ndiye mke mwema. Huyo ndiye mke mwema. Katika sifa za njema za mwanamke mwema ni mke kumtii mume wake. Hii ni katika sifa za wanawake wema. Ikiwa mke hamtii mume wake ni katika sifa za wanawake waovu, ni katika sifa za wanawake wabaya. Lakini mke akiwa anamtii mume wake, huyo ni ana moja katika sifa za wanawake wema, sifa nzuri za wanawake wema. Anatakiwa mke huyo asiwachwe, mke huyo asidhulumiwe, mke huyo asinyanyaswe. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Hizi ni wasia na ushauri nasaha takriban nane. Hizi zote zilikuwa kwa upande wa mume, akipewa nasaha na kupewa ushauri huu nasaha na wasia huu wa kisheria ili akae vizuri na mke wake. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu